Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJTV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Yes, Faiza Ally tunafahamu kwamba amewahi kuwa mama, amewahi kuwa kwenye mahusiano na Mheshimiwa Sugu lakini hayakufanikiwa kwa kiasi hicho. Wakafanikiwa kupata mtoto pamoja ambaye ni Sasha, na kila mtu akaamua kuchukua 50 zake, na tunafahamu right now Sugu ako na mke wake na wamepata mtoto wa kiume. Kwa hiyo kuna maisha mengine ambayo yanaendelea, lakini Faiza pia ni mtu ambaye amekuwa akifanya vitu mbalimbali ama vitu tofauti tofauti ambavyo wakati mwingine vimekuwa vikiwastaajabisha watu ama watu wakianza kujiuliza na kushangaa kwamba kuna jambo gani ambalo linaendelea hapa. So kuna ujumbe ambao Faiza aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kufanya kila mtu atahamaki hivi, ni kitu gani ambacho kinaendelea ama ni jambo gani ambalo limemsibu mpaka akaamua kuandika maneno haya. Aliandika ujumbe huu: kuna umri ukifika kila mwanamke anatamani kuolewa. Hata mimi kwa kweli natamani sana, lakini sitamani kuolewa kwa kustiriwa, kwa sababu alhamdulillah nimejistiri katika mahitaji yangu ya maisha na kimwili. Haimaanishi najifanya, hapana. Wakati mwingine ni kukubali maisha yako tu na kuignore vitu vingine na nafanya once for a while, which is natural. Sasa umri kama wangu, wanawake wengi wanakuwa desperate kuolewa kiasi inafika wakati anaolewa na yeyote bila kujali kuwa hata kumjua zaidi anayemuoa. Hataki kujua anafanya nini wala historia yake. Yaani yeye akiangalia round anaona mashosti, ndugu ameolewa, kasoro yeye tu, anajikuta tu na yeye anataka kuwa mwanandoa. Sasa mimi naomba kuambia kwamba kuolewa au kuoa, maana pia kuna wanaume ambao wameshawala watoto wazuri, mwisho wa siku anatafuta mke anajikuta tu alio wala kamaliza, sasa anajibebea tu yeyote wakamalizie maisha. Sasa jamani, ni hivi hasa vijana wenye umri wangu. Kwa mfano mimi na miaka 35, siko mbali na 40. Sasa ukishaolewa katika umri huo na yeyote tu, unategemea nini? Kwamba unahisi utakuwa na nafasi nyingine ngapi? Mimi nadhani pamoja na huo desperate wa hizo ndoa, haina maana kwamba bora yeyote. Tuchukue muda kwenye mahusiano na kufahamiana kuliko kuanza kufahamiana kwenye ndoa. Unapoanza kumjua mtu tayari uko ndani ya ndoa, kuna mambo mawili: kuvamia matatizo ili kupoteza aibu, au kupata talaka ya utu uzima, ukajiharibia CV. Ushauri wangu wanawake, sisi ndio mwisho wa siku matatizo yanatuzidia sisi. Sasa kuepuka maamuzi ya kukurupuka, tujifunze kufanya kazi, kujitegemea ili tusiolewe na kwa kustirika kimaisha. Mwisho wa siku kuolewa ni sehemu ya maisha, lakini haijabeba maisha yote. Unapotaka kuchukua maamuzi, chukua hatua, tafakari. Wakati mwingine kuwa single ni bora zaidi kuliko dabo yenye migogoro. Huo ni ujumbe ambao Faiza Ally ameushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na swala zima la mabinti kuharakia ndoa kwa sababu tu ya kuona kwamba umri tayari umemkimbia. Kwa hiyo anajikuta kwamba sasa hapa inakuwaje, mbona hata wengine ambao wamemzidi ama amewazidi umri tayari wamepata wenza wao, lakini yeye hajapata. Kwa hiyo mwisho wa siku anajikuta anaangukia kwa mtu ambaye hakuwa amedhamiria, lakini ndivyo ambavyo yeye ameona inawezekana ikawa sawa, lakini kumbe si sawa. So unaweza pia ukatoa komenti yako hapo chini at FJTV, share na sisi utuambie unalionaje hilo.